Mwa nasaha. Jambo la pili ni al-ikhlas, Muislamu kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake ya hija na kujiweka mbali na sum'a na riya, kwa sababu ndugu zangu sum'a na riya ni katika ushirikina mdogo. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mujibu wa hadith aliyoipokea al-Imam Ahmad, rawa al-Imam Ahmad anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala: akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, fasu'ila anhu faqala ar-riya. Mtume sallallahu alayhi wasallam awafia ummati wake hadithi hii aliyopokea Imamu Ahmad, asema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum, jambo kubwa ninalolihofia zaidi nyinyi juu yake ummati wangu, ashirku al-asghar, ni ushirikina mdogo. Fasuila anhu, akaulizwa ni upi huo mshirikina mdogo? Faqala ar-riya, akasema ni kule kujionyesha. Faya asafa, masikitiko yaliyoje ndugu zangu kwa ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu wanaokwenda kuitekeleza ibada hii ya hija. Leo mtu kutokea anapotoka nyumbani ajipiga selfie, atakapokwenda airport ajipiga, anapofika hatua zote atakazozifanya yuazipiga, kisha yuazituma kwenye mitandao. Ndugu zangu, ni masikitiko makubwa. Leo tumekwenda kuathirika pakubwa na mitandao na picha na video. Huenda saa nyingine mtu afanye hata ibada, lakini asema nichukue, ainua mikono ajidai wafanya dua au yasoma Qur'an. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukhofia juu ya jambo hili, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, jambo ninalolihofia kwenu nyinyi ummati wangu ni ushirikina mdogo. Fasuila an, akaulizwa, faqala ar-riya, akasema ni ria, mtu kujionyesha. Ndugu zangu, Muislamu atakiwa kujiweka mbali na riya na sum'a, kuto kujionyesha katika ibada hii na ibada zote kwa ujumla.